Mtakatifu Mungu wangu, nahisi hii vita nakwenda kuipoteza, na siri ya nyumba ya mwisho inakwenda kufahamika.
Sisi ni viumbe kutoka kutoka kuzimu, na hii vita tunakwenda kuishinda, na siri ya nyumba ya mwisho itabaki kuwa siri, na hii vita tunakwenda kuishinda.
Sawa.
Yule bibi ni mchawi.
Ndio, yule bibi ni mchawi.
Lakini mbona hajatuzuru na katusaidia katurudisha hapa nyumbani? Au dada, unaamini katika uchawi?
Hapana mdogo wangu, ila itanibidi niamini.
Unaonaje twende kwa mganga?
Uko sahihi mdogo wangu.
Lakini tutatokaje na milango haifunguki? Je, tunafanyaje? Ina maana mwisho wetu ni hapa?
Na unisikilize kwa makini. Uniwezi kwa nguvu, kwa mamlaka na kwa uwezo pia uniwezi. Mimi unaponiona hapa, mimi nimepewa mamlaka ya kwenda kwenye ile nyumba ya mwisho, na katika kikao cha mwisho cha mtukufu Bwana yetu Satani, nilipewa mamlaka ya kuweza kukusanya damu pia na maiti. Unajitekenya mwenyewe na unacheka mwenyewe. Mimi ndo Nyenze.
Ke! Mimi ndo Satani alionipa maamuzi ya pale kwenye ile nyumba. Mimi ndo ambaye naipaswa kukusanya sadaka zote kwenye ile nyumba ya mwisho, lakini si wewe.
Huu muda sio kugombana, huu muda wa kupambana na hii vita. Siri ya nyumba ya mwisho ibaki kuwa siri.
Maua, na kushangaa sana, imekuwaje umeingia kwenye kazi za giza wakati wewe ulikuwa kiumbe mzuri mwema, unasaidia watu, unatetea watu. Leo umekuwa wa kuharibu watu, wa kuua watu, wa kutesa watu. Ni kitu gani kimekushawishi kuingia huku?
Hakuna kitu chochote ambacho kilichonishawishi, bali ni nafsi yangu na moyo wangu ndio umependa niingie upande wa giza. Anti, naomba usinifuatilie, nitakudhuru. Na hivi ninavyokuambia, naenda kukusanya sadaka nyumba ya mwisho.
Dada, naomba niambie ukweli, hii nyumba ni ya nani? Na najua kwamba wazazi wetu hawajatuachia urithi wa aina yoyote ile.
Hii nyumba ya mjomba wetu, kabla hajafariki aliniachia funguo, alisema tuje kuishi huku.
Dada, dada, kuna mtu kapita hapa.
Dada, kuna mtu kapita hapo.
We vipi? Mtu gani amepita hapo sasa hivi?
Kuna mtu kapita hapa.
Hebu usinichanganye. Mtu gani hapa?
Kuna mtu kapita.
Hebu nipishe, usinichoshe mimi sasa hivi.
Wamerudije humu ndani hawa? Na nani kawarudisha? Na mimi nitakaa hapa mpaka saa ngapi? Mwingine maji katoka wapi tena? Kwanza nitoke hapa hapa nje.
Inawezekanaje nashindwa kuingia humo ndani? Ina maana nguvu zangu hazitoshi? Ah.
Mbona umekuja hivyo mjukuu wangu? Kuna nini huko?
Bibi, nimeshindwa kabisa kuingia kwenye nyumba ya mwisho, na naogopa sana kwenda kumwambia mtukufu wetu, atanishusha vyeo. Bibi, naomba nisaidie.
Bisinta,
Ujio wako una ujumbe mkubwa sana.
Ndiyo, nimeagizwa nikuletee walinzi kutoka geti la saba watakokwenda kuilinda nyumba ya mwisho.
Katwale wide nayo, katwale wide nayo, katwale wide nayo. Damu, damu, damu.
Kutegemea kabisa ujio wako. Kuna nini?
Nina shida, naomba unisaidie.
Shida gani unataka nikusaidie?
Nahitaji kuingia katika hii nyumba.
Kuingia kwenye hii nyumba kuna masharti mawili inabidi uyapitie.
Sawa, nimekubali.
Kuna haya matunda inabidi uyale. Kuna hili moja la uzima na hili jingine ni la kifo.
Sawa, nipo tayari.